Mwanaume mwanamke mwenzake anamwita mwanamke mwenzake mke wangu, baby. I see. Leo tunapinga hivyo vitendo vya uchafu. Tunapinga vitendo hivi vya unyama. Na yamkini kama pesa yao inawafanya wawe wajinga kiasi hicho, Mungu na wapige upofu wasione. Mungu na wapige laana ya umaskini. Na Mungu alaani wazaliwa wao wa kwanza mpaka kizazi cha nne. Hawatutendei haki. Wewe mwanaume una akili kabisa. Unatangaza kumwoa mwanamume mwenzio? Unatangaza siku ya ndoa? Nchi yetu iko vizuri. Wanangu, tusiache kuiombea nchi yetu. Si mnanielewa? Mkiwa mahala pa shule, ishini vizuri, waheshimuni na kuwapenda walimu wenu. Maana Mungu amewaweka hawa ili wawatengeneze sawa sawa. Wapendeni walimu. Niwaombe walimu, chukulianeni na hawa watoto kwa mzigo mkubwa. Maana Mungu ameweka kipawa ndani yenu ya kuwalea hawa. Yamkini wana mapungufu, mchukuliane nao. Waiteni, semeni nao kwa upole. Kwa sababu ni karama mliokubali machoni pa Bwana ya kwamba tutaingia katika makuzi mema ya hawa watoto. Kietu sisi kuja kusema na nyinyi, kwa sababu sisi ni wazazi, sisi ni walezi. Na kwa nini tumekuja? Tunakuja kutengeneza taifa lililo salama ambalo litasonga mbele kwa viwango vya juu. Taifa la Watanzania ni taifa ambalo litakwenda kuweka heshima machoni pa Mungu. Na ndio maana viongozi wenzetu wa jeshi la polisi wameongea hapa. Na leo sisi tunaungana na wanawake wote Tanzania kupinga ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Aziza Omari Huseni, ni katibu wa UWT wilaya ya Morogoro mjini. Leo sisi kama UWT wanawake wa manispaa Morogoro tumeamua kufanya maadhimisho kuelekea siku ya mwanamke duniani kwa kuja kufanya kongamano la wasichana kwa kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Hatufurahishwi sana na matendo ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu kwa sasa, matendo ya unyanyasaji, matendo ya ubakaji, lakini pia hasa yale ya ulawiti. Lakini pia hali kadhalika mahusiano ya jinsia moja kwa maana ya wanaume kwa wanaume, lakini pia matendo ya wanawake kusagana. Sisi kama wanawake tunasema jambo hili halitufurahishi na tutaendelea kulipiga vita katika kuelekea katika siku hii ya wanawake duniani, lakini pia siku zote na wakati wote katika majukumu yetu ya kazi tutaendelea kupiga vita. Tunasema Morogoro bila ukatili na unyanyasaji wa kijinsia inawezekana, lakini pia tunahitaji taifa ambalo litakuwa na maadili mazuri, tutaendeleza maadili mazuri, lakini pia na sisi wanawake tujikite sana katika makuzi ya watoto wetu, tuzungumze na watoto, tuwaambie ukweli, tuwaambie madhara ya kuanza kufanya ngono katika umri mdogo, lakini pia tuwaeleze, usimwambie mtoto ukilala na mwanaume utapata mimba. Hapana, tusiweke mambo kwenye mafumbo mafumbo. Tuwaambie kwamba ukifanya mapenzi na mwanaume utapata mimba.
Elimu ni kitu cha maana. Elimu inatoa ujinga. Hata kama ukuajiriwa serikalini, utakaa na mwenzio, utamweleza hivi. Dini inasaidia, biashara utakwenda, China utakwenda, Marekani utakwenda. Kutokana na nini? Na elimu. Mtu asiwadanganye akamwambia lazima niajiriwe serikalini. Tuko wengi, tuko mamilioni, lakini najua kabisa ukisoma utaenda vizuri. Watoto oye!
Pia tunashukuru licha ya kuja kuongea na kutupa elimu juu ya mambo tofauti kadha wa kadha, hamkuja mikono mitupu, mmekuja mmetuletea zawadi. Mmeelewa kwamba sisi ni wanawake na kila mwisho mwezi kuna uumbaji unaendelea kwenye miili yetu. Tunasema asante sana, tutazitumia vizuri na tutakuwa wasafi.